Rachel Chacha ameandaa taarifa inayoeleza kwamba shirika la Great Hope Foundation linawakutanisha wanafunzi 500 wa shule za sekondari mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam wenye vipaji mbalimbali, lengo likiwa ni kuibua vipaji vya wanafunzi hao. Taarifa hiyo inasomwa hapa studioni na Nancy Ibrahim.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati wa mchujo wa vipaji kuelekea Uwezo wa Bonanza, mkurugenzi wa shirika hilo Noele Mahuvi amesema shirika hilo linawapa wanafunzi jukwaa la kutathmini na kuendeleza uwezo wao wa vipaji kwa namna itakayowawezesha kuingia kwenye soko la ajira kiurahisi.
Kwenye huu Uwezo Bonanza tunawahimiza wanafunzi wa shule za sekondari kwamba nje ya kusoma, nje ya kupata A, B kwenye masomo, watafute vipaji vyao, wavithamini, waviendeleze, kwa sababu kwenye soko la ajira vinaweza vikasaidia kuwapa ajira. Kwa leo haya ni mashindano ya wanafunzi kuonyesha vipaji vyao. Kuna wanaoimba, kuna wanaofanya dancing, kuna wanaofanya sarakasi, kuna kategori kama 11 hivi. Leo tunafanya screening kwa sababu mwisho wa mwezi Novemba tunatarajia kufanya grand finale ambapo wanafunzi wote kwenye hizi categories watashindana kuonyesha vipaji vyao.
Kwa upande wake, Juma Subeti, mratibu wa miradi ya Uwezo kutoka shirika la Great Hope Foundation, amesema leo ni mchujo wa pili wa Uwezo Bonanza na wana vipengele 9, na wao kama shirika wameona ni fursa kuja na mradi huo ili kuibua vipaji vya vijana kwa lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji wa ajira.
Tunafanya mchujo wa pili wa mashindano ya Uwezo Bonanza. Uwezo Bonanza hii ni platform ambayo inakutanisha wanafunzi wenye vipaji mbalimbali. And kitu kizuri mwaka huu tuna categories 9. So leo ni mchujo wa pili kuelekea finali. Na lengo kubwa la kufanya hivi kwanza kabisa ni kuwapa wanafunzi platform ya kuonesha vipaji vyao.
Nao wanafunzi walioshiriki kwenye mradi huo, Samueli Mahonge kutoka shule ya sekondari Bagamoyo na Jennifer Abel kutoka shule ya Vianzi Sekondari, wamesema kwao imekuwa na tija kwani walikuwa na vipaji na walikuwa hawajui ni wapi watavionyesha.
Tunashukuru Uwezo Bonanza kwa sababu wametupa nafasi kubwa sisi vijana kuweza kuonyesha vipaji vyetu na kuweza kuvitangaza. Kipekee tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana tunatafuta sana hizo nafasi lakini tunazikosa, lakini Uwezo Bonanza wameweza kufanya hivi, kwa hiyo tunashukuru sana.
Tumekuwa tukipata confidence, kujiamini na kuweza kushiriki katika michezo yetu. Tumekuwa tukiongeza vitu yani tukiongeza vitu yani ndani ya akili zetu, tukiwa tukijielewa na kuwa imara ndani ya masomo yetu.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo ambayo imetayarishwa na Rachel Chacha.